Kutoka katika viunga vya South Africa leo nikiwa na smile la kutosha, na ni nani ambaye ananifanya na tabasamu hivi? Anaitwa Tifah Dangote Princess. Huyu hapa miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya mashabiki wa Diamond Platnumz lakini pia mashabiki wa Tifah kuamini kwamba huyu binti huenda siku za hivi karibuni au miaka kadhaa hapa mbele tunaweza kushuhudia muziki mzuri pia kutoka kwake, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya vinaonyesha tu kwa 100% kwamba binti ni kweli mziki upo kwenye damu. Sasa just imagine tu kama kweli Tifah ataamua kujiingiza kwenye muziki. Na babake mzazi Diamond Platnumz alifunguka kwamba hapendi, hategemei wala hatarajii kumwona mwanaye akijihusisha na kitu kinaitwa muziki. Just imagine. Na nafikiri leo ni mara ya pili hivi nazungumza juu ya haya mambo ambayo anayofanya huyu hapa Tifah Dangote, mtoto wake na Chibu, kupitia hizi ngoma za Amapiano. Niko na mengi leo ya kukufahamisha kwa kupitia mtoto huyu hapa na huu muziki ambao amekuwa anaufanya. Lakini kwa nini unadhani Chibu hataki kumwona Tifah anafanya muziki? Niko na sababu zangu kadhaa hapa na nitakukumbusha kitu, naamini utakubaliana na mimi kwamba kumbe ndio maana Chibu hataki kumwona mwanae anafanya muziki wakati yeye anaupenda sana muziki huu hapa wa Bongo Flava. Au itakuwa kwa vipi kama Tifah ataamua kufanya huko huko South Africa kaja na mapiano? Unajua mapiano za South Africa huwaga ni kali sana hasa wanazoimba girls bwana, zinakuwaga kali kinoma noma, sio mbaya Chibu. Hembu tupe nafasi sisi tupite na vitu vyetu bwana we, hatari hapa na nusu. Sema nini unaitizama Hot Chamber? Shout out kibao pia kwa kweli ambao uko na mimi since day one huko, ukilitizama Chamarawana hii hapa. Bana, Chibu amekuwa ni mtu ambaye kiukweli hafurahishwi kabisa kumwona Tifah anafanya muziki. Na kukumbusha nyuma kidogo, huenda umesahau, lakini pia nimeona mashabiki wengi ambao mnamuona Tifah anafanya vitu hivi vya muziki, maybe kama hivi ambavyo amekuwa anacheza haya amapiano. Hii hapa ngoma inaitwa, nafikiri hii challenge ilifanya poa sana. Mle ndani nasikia vitu fulani hivi. Ajigijigijigija. Hatari hiyo hapo. Najikuta na smile mwenyewe. Noma na nusu hii hapa Tifah D. Amebless siku yangu inaenda poa sana kwa kile ambacho anakifanya. Sema nini? Huyu ni mtoto ambaye huwa ananifanya mimi nafurahi sana nikimtizama tena kupitia haya ambayo anayafanya na ya kimuziki. Sasa nimeona kuna wanangu mnasema Chibu unamchelewesha huyu mtoto kuingia studio. Unamchelewesha kufanya hivi. Ila nimekuambia hivi kwamba baba yake mzazi Chibu alisema hataki hata siku moja kumwona Tifah anafanya muziki kupitia interview ambayo alifanya miaka kadhaa nyuma huko. Nafikiri mtakuwa mmesahau, ndio maana mmekazana kusema Tifah aingie studio. Watu wanajiuliza kwa nini Chibu hutaki Tifah afanye muziki? Sababu ambayo alitoa Chibu ni kwamba kupitia changamoto ambazo amekuwa anaziona watoto wa kike wanapitia kwenye game, hataki kumwona mwanae anafanya muziki. Sasa watu wanasema Tifah baba yake ni connection tosha kwenye game, hawezi kupitia hustling. Lakini kingine ambacho nafikiri kimepelekea Chibu kusema hivyo, hustling ambazo anazizungumzia si eti una hustle maybe kuingia studio, sio una hustle eti kupeleka ngoma yako kwa DJ, ile tongoza tongoza ya mabraza ile, yani sound unajua zile. Nafikiri hapa yeye mwenyewe ameshuhudia kwa sababu anamiliki wasanii, anamiliki watangazaji. Miongoni mwa skendo ambayo inamtafuna ni kutongoza wafanyakazi wake. Kwa mfano hali ya kutokea Wasafi, unafahamu kama tuliambiwa brother ndio hivyo tena, lakini tuko na Zuchu ambaye ni msanii wake pia kutoka pale Wasafi. Yeye pia ameweza kujishindia dodo pale. Kwa hiyo anafahamu kwamba mwanae kitakachomkuta ni hicho. And by the way pia kuna watu wanasema kutokana na userious ambao anakuwaga nao mdogo yeye kwenye mahusiano na watoto wa watu, hivi ndivyo anaamini hiki kitu kitamkuta mtoto wake huyu hapa Tifah, kwa sababu ataishiwa kuchezewa tu, maybe atakuzalishwa na bila kuolewa na vitu vingine kama hivyo hapo. Una maoni gani juu ya kauli ya Bwana Simba kutokutamani mwanae huyu hapa aweze kufanya mziki? Nafikiri hao wengine wa kiume hana noma kama watapiga mziki fresh tu, lakini kwa Tifah angetamani kumuona anafanya biashara, japokuwa kama atafanya mziki hatoweza kumzuia kwa sababu atakuwa ameamua kufanya. Na kama je itakuwa kipaji hiki cha muziki kutoka kwa baba kimeweza kwenda kwa mwanae, itakuwaje? Kwa sababu kwa asilimia kubwa sisi tunaambiwa tabia nyingi za watoto hurisiwa kutoka kwa baba zao, lakini akili hurisi kutoka kwa mama. Sasa kama je amerisi tabia za mzee, kwa sababu kucheza ni kama baba, hatujui kuimba lakini kucheza, baba huyu hapa bwana. We Chibu, hebu tubanie hii hapa sisi tu enjoy na muziki mzuri kutoka kwa Tifah D Dangote huyu hapo. Kama ameblessiwa kupiga music, tuendelee kusubiri. Mimi naamini tutaenjoy.
Noma na nusu hiyo hapo, sijui Zari ana maoni gani? Zungumza na mimi sasa hivi kupitia Hot Chamber. Kazeni wako naitwa Samba. Next time I'll be back here.